Sababu sikuja kukupakaa mafuta, nakuja kuambia neema yenye Mungu analeta kwako. Ondoa nadhiri, ondoa nadhiri, kazi ya Mungu iendelee. Kafyeke tu ndio apendake kazi ya Mungu iendelee. Unapoiondoa hale, mwambie mchungaji, hii mimi naleta ni ya nadhiri baba, Mungu anihurumie. Na tena naye akuombea. Kama ni uliiba moja ya kumi, uangalie aseme Mungu, nilipata sasa hii hata 100,000, 50,000, 30,000, 20,000. Mimi nakuja mchungaji, baba, ninakuwa mwizi wa moja ya kumi, lakini siwezi pata zenishaiba. Baba, hii ni moja ya kumi, na kuyo niombee rehema na Mungu aniwezeshe nisiendelee tena kuiba. Lakini usilete mwe ya $5. Njoo Mungu mimi alinitilia kipimo, akanambia usilete mwe ya $5, na wewe ungali na mwae zaidi ya ile $5, leta $10,000. Ukipima vile Mungu anakufanyia, usipime kile utafanya kwa ajili ya Mungu, sababu atakushangaza. Ndio ile alisema, anaambia wana wa Israeli aseme, mkinijaribu na mimi nitafungula madirisha zilishafungiwa, na mvua ya baraka itashuka na mtakosa kwa mtaweka baraka. Sasa ndio mimi nataka kuomba ile ukame, ile mazito ulikutana nao tu ulishindwa kujua, ndio yenyewe mimi nataka kukuombea. Na sasa mimi namaliza kuomba juu ya hii, watabakia ni wagonjwa na wenye kutaka uzazi. Ndio vipindi ninaombea kabisa. Amen. Muheshimiwa Bwana wa majeshi, Mungu uketie katika vilele vya juu, nina moyo wa shukrani mbele za uso wako kwa neema ya kipekee umenipa kusimama kwenye mlima wako, kwenye madhabahu yako, kutoa ujumbe ambao ulinibebesha. Ukanambia, Debora, nimekuita kuwa nabii wa mataifa, na mimi nimemaliza kubashiri kupitia huu nabii mkubwa umenibebesha, ambao neno lako na watoto wako wamesikia ujumbe, wameguswa, wamesikia umesema nao, wamesema Baba, wamesema. Maana mtoto mzuri ni mtoto anafurahisha baba, na wakati wamesikia, wamefanya hatua, wamekuja mbele yako kama baba, sababu ya kutokutewa nadhiri, wamekutana na magonjwa mazito, wamekutana na vita vya kila aina, wanakuwa wameonewa, wachawi wanawachezea usiku na mchana, kazi zimeharibika, mipango yote walikuwa nayo imebomoka, mambo mengi yamewaingilia bila kujua Baba. Lakini leo wamejua, leo wamesikia, wamefanya hatua, wamesha kuombewa msamaha, na ninashukuru sababu wewe ni mwingi wa rehema, wewe wako mwingi wa hasira, na neno lako linasema anayekiri dhambi zake atasamehewa. Tayari mtumishi wako amewaombea msamaha. Kwa kukamilisha msamaha, ukawaambia ya kwamba wafanye angalau alama ya utiifu, na ndiyo maana wako mbele yako. Mungu wasaidie wale walipungukiwa, wabariki. Wale walikutana na blokaje, Mungu fungua. Wale walikutana na magonjwa yanyamazishe. Wale walikutana na utasa, fungua tumbo zao, fungua viuno vya wababa wasiozaa. Wale ambao vizazi vyao vilifungwa tangu sai, uvifungue na jina lako litukuzwe. Wale ambao walisemewa maneno mabaya, ninayavuta kwa mamlaka umenipa Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wa neema, leta mapinduzi makubwa ili wakesho washuhudie na waseme hakika kwetu kulikuwa nabii. Bwana, tengeneza vilivyoharibika siku, tengeneza vilivyoharibika miaka, maana unasema ya kwamba utukufu wa pili wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Bwana, uwabariki, uwatendee mema, waone mkono wako. Wale waliiba bila kujua, anakuwa na kufrape, analeta zaka isiyo kamili. Yesu, Uwasaidie. Leo wamegundua kama ni wizi. Mungu wasaidie. Leta roho ya majuto, leta roho ya uwepesi, leta roho ya heshima, maana mtu mwenye anakuheshimu hawezi kukuibia. Yule ambaye asiyeheshimu baba yake ndio mwenye afanyake yenye baba anapenda. Lakini sababu wamesema leo tumeondoa dharau ambazo shetani alikuwa ametuvika vazi la dharau, leo tumevaa vazi la heshima, tunakuja kuheshimu baba. Maana na Kristo Yesu umesema mtu akinitumikia baba aliyejua atamheshimu. Wanakuja ili wapate heshima yako pia. Mungu wasaidie kila mmoja apate roho ya majuto na alete angalau ya kujipatanisha na wewe. Na kushukuru Mungu sababu utafanya hivi. Wewe ni baba, wewe ni baba, wewe ni baba, na watoto wako mbele yako, watendee mema, waone ukuu wako Bwana. Ninawaombea wengine walivunjika moyo kwa sababu walikutana na kafyeke, wengine walivunjwa mioyo, kafyeke alivunja wengi mioyo, walitia nadhiri ya kazi yako, lakini leo hawazitumike, maana walikutana na kafyeke. Wengine wanatumika kwa madhaifu, maana walivunjwa mioyo. Bwana, watie mioyo, tunza mioyo iliyovunjika, majeraha uyapake mafuta Baba, tengeneza tena upya kanisa lako. Tunahitaji utukufu wako udhihirike na kutenda kazi. Mikononi mwako na waweka mikononi mwako Rabi, tenda iliyo mema na ijulikane wewe ndiye Mungu uliyenituma. Asante Baba kwa neema ya mchana wa leo, ni katika pendo tukufu la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu, naomba na kushukuru, amen. Wende na amani na Yesu akasema na usirudie tena kwa ile dhambi. Wagonjwa wabakie, wajawazito wabakie, wenye shida la uzazi wabakie. Tuombe Mungu. Uko na tatizo la kupata ujauzito, tia mkono kutumbu yako. Uko na tatizo la magonjwa, tia mkono wako kwa kichwa. Na mjamzito vile vile aguse tumbo yake. Mponye apitaye yote amefika hapa, awaponyesha watu mioyo, Yesu wa upendo. Jina liyapitayo yote, juu na chini pote, o jina, jina, jina kubwa, jina njema, Yesu wa upendo. Mimi ni nabii ambaye nakubashiria kwa maombi, lakini aliye na mafuta kwenye mikono yake. Mchungaji, karibu baba. Baguse, wende nagusa wale wagonjwa baba yangu.
Katika jina la Yesu Kristo, Baba wa mbingu na nchi,
Baba wa rehema, Mungu mwenye mamlaka, Baba, kwa neno lako Mungu ulipoita, uliniambia ninapomaliza kutoa ujumbe niombee watoto wako wenye matatizo.
pendo wako onekana Mungu kwa ajili vita magonjwa, hakuna mashambulizi ya magonjwa. Navunja, ninaamrisha na majeshi nenda Bwana mfalme, unatenda kwa jina lako Yesu, fadhili zako Bwana zionekane Bwana kwa ajili ya wapendwa hao.
Mungu wa kweli, unayeheshimu neno lako kuliko Mungu wako, heshimilisha neno, heshimilisha agano, heshimilisha patano, heshimilisha Bwana neno lilosema na mimi.
Katika jina lako Yesu, Mtakatifu usiwatie, Mtakatifu watende mema.
Gusa wajakazi wako ambao wanahitaji kuzaa, matrombe yenye kuwabushe uidebushe.
Unavunja magonjwa, unavunja mapepo, unavunja mashambulizi kwa jina la Yesu.
Bwana, fungua tumbo, fungua viuno vya wababa wasiozaa.
Roho ya uponyaji gusa wapendwa
Bwana, tengeneza tena upya, maana hata leo ngali natenda matendo yako ya kuishia kwa Ana, matendo yako ya kuishia kwa Elizabeth, hata leo yangali yanatendeka.
enda utumikie fadhili zako kwa ajili ya wapendwa ukombozi wako Bwana mfalme wetu,
Maana wengi tumewaona, tumewaombea, umewabariki. Wabariki hawa Bwana, Wajawazito, Mungu wabariki, wajifungue kwa amani, kila maafa yasipate nafasi kwao.
Tunawatuma kwa jina la Yesu. Ile mateso Mungu atakuzao Bwana juu ya watoto Baba, Baba ndio Mwokozi Yesu atakubariki
Pepo za cesarienne, morne, fausse couche, aina yote ya uharibifu ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Walio wagonjwa Bwana waguse tangu utosi wa kichwa hadi kwa nyayo za miguu, ndani ya pumo na mabronche, kwenye mainteste tembea, ndani ya maarticulation tembea, wenye magonjwa ya tansio, kansa, diabete, paralisi, Bwana gusa, leta uhai kwa viungo ambavyo havina uhai, leta nguvu katika afya zao, leta uzima Bwana, wapokee nafuu mchana wa leo.
kwenye madhabahu hii Bwana, wapone neema kutoka kwako juu mbinguni, vyote vilivyokuwa vikiwasumbua Baba, tukiondoa katika kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, tunakushukuru sababu wewe ni mganga wa roho na mwili, umekwisha kuwaganga roho, tunza na miili yao ili wakutumikie kwa nguvu. Neema hii tunaiomba kwako, hata waishi ukweli wa neno lako ambalo linasema ya kwamba tunapoomba tuamini yale tunaomba yatakuwa yetu. Amani yako Bwana na uzima uwe ndani yao tangu sasa, katika jina la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu, naomba na kushukuru, amen. Mupokee neema ya muujiza wa Mungu. Amena. Mungu atubariki na bariki neno lake kwenu na kwangu. Amen.
Shangilia, shangilia kwa ajili ya neno hili ambalo ni neno la furaha, la faraja, neno la nguvu, neno la uwezo. Jina la Bwana libarikiwe. Tunataka kutoa sadaka zetu na tunatoa sadaka mbili.
Yesu, Yesu, Baba.
Moja hapa, tutatoa sadaka nyingine hapa, ni yetu ya changizo. Na hapo kama uliweza kuwa na sadaka za kuhudumia wajane na mayatima, karibu kwa kutoa sadaka na wakituongoza katika nyimbo. Karibu.
Nakonanga oyo nakona ezande bakabelo na yo yaya ye. Nakonanga oyo nalinga ye ezande mapapu na yo shamba ye yaya ye yaya ye nakokoka te soki otiki ngai yaya ye yaya nanga nakokoka te soki otiki ngai parapluie na nga na kati ya molinga nakokola te osalelaka makambo oyo bato mokili bakoka kosalelanga te. Okufelanga na Golgota, bitumba na nga nazomema, okona benga mamuza, okona benga mamuza. Okufelanga na Golgota, bitumba na nga nazomema, okona benga mamuza. Yeah.
Tunatoa sadaka zetu za Injili, sadaka za Injili, sadaka za Injili. Angalia jinsi unaweza kutembea pamoja na mjakazi Debora popote ataingia, popote atafika, sadaka zako zitembee pamoja naye. Karibu kwa kuhudumia kazi ya Injili.
Nandimizwa na yo nde nanakwanda pembeni ya zongola ye nayebi okokomisa ngai na soko nafongoli motema satellite ye.
Nga nafanda pembeni yozwa molai, nayebi okokomisa ngai na suka, nafungoli motema saleli eleka Yesu, eleka Yesu. Mokonzi andima kovanda na basali, elekeli nga bafaible neti ngai oyo, andima makambo na ngai nyonso na pasi to bisengo toujours amour.
Acha tuone kwanza hii sadaka kama inaweza kufikisha hata kule. Tunaweza kupata watu tano tu watupatia kama mtwaro moya moya, ama mtu mmoja tupatie mitwaro tano tuongezee kwa hii sadaka yetu. Watu tano mitwaro tano, ama mtu mmoja mitwaro tano, sababu hamuna transporo. Mungu akubariki sana, ubarikiwe sana, asante, ubarikiwe sana. Unabakia watu tatu. Tunaona kisi anaweza fika hata kule Kibiri kwenye kunatokea. Tunabakia watu tatu. Tunataka kuzikabidhi na atuombee tena baraka. Mitwaro tatu. Nani mwenyewe atazita tatu zote ni moya? Hii neno iko sheni. Hii neno ambayo tunapata karibu juma mzima iko sheni, na ndio maana angelitoka hapa na nafurahi na najua kama hapa anaweza kurudi tena, lakini hapa tunaweza kumuita akasema, nilienda mbinguni, nikarudia mbinguni. Tunakungojea mitwaro tatu tumalize. Nani ataleta yote limoya? Hizi siku hakuna. Wakubariki sana. Nani atamaliza? Mtwaro moja. Mungu awabariki sana. Amen. Tunaenda kwa shukrani. Hii itakuwa iko naongea kimoyomoyo, na tu tunafanya tu sadaka zetu pale. Tunatoa shukrani zetu. Kama una maneno ambayo unaweza kuongea utaongea, tunakupa nafasi. Na kama ni kutoa tu sadaka, sadaka yako tutakushuhudia. Karibu kwa kushukuru.
Nandimi oza na yo lede nga nafanda pembeni ozwa molai, nayebi okokomisa ngai na suka, nafungoli motema saleli eleka Yesu, eleka Yesu.
Mbona haukuwa kamata video sana? Niliona fasi za mingi zenyewe haukuwa na kampita kwa kamatia chini.
Shukrani. Mungu akutendee. Usinyamaze kimya, kuja kumshukuru.
Acha tusiderange tu ibada hii.
Nzambe na
Ulikuwa nenda na kata, c'est bien.
nayoka yo nasangolelo
Kama ulienda na kata yeye ulikuwa mzuri kwenda na kata.
Nzambe na yo emonani polele, eloko ebwakama ezwi lelo motuya, Nzambe na ngai emonani.
Wewe ulikuwa mzuri. Merci beaucoup. Mungu akubariki. Eh.
Hii ya mwisho ndio telefoni ni nani?
Pastor Dieudonné ataombea sadaka zote.
Kikata.
Tuombe. Mungu wa zamani zote, Mungu wa kuita na kuitika, Bwana maana Bwana wa majeshi, umetualika siku ya leo. Makusudi yako Bwana tuje tusikie neno lako, makusudi yako Bwana tuweze kusamehewa dhambi, maovu, makosa. Makusudi yako Bwana uweze kutukumbuka. Bwana, asante mnamo mchana wa leo kwa neno lako, neno la uzima ya kutusaidia katika safari hii ya kwenda mbinguni.
Najua ya kwamba kila mmoja wetu hapa amebaki chonjo na kuna neno ametoa, amepata mnamo mchana wa leo ya kumsaidia Bwana. Ubarikiwe na upewe sifa. Bariki mtumishi wako mjakazi, mbariki maradufu Bwana, popote ametoa Bwana umuzidishie tena na tena, yeye aendelee kuwa chombo tu na wewe utumie ndani mwake kwa siku za magharibi, ili kanisa lako Bwana liweze kunenepa kiroho kama vile kimwili kupitia mtumishi wako Bwana. Asante Mungu wa milele. Badala ya hayo yote Bwana, watoto wako wamefika leo na sadaka, sadaka kwa jumla tumeziombea Mungu wangu. Barikiwa sadaka zote, ubarikiwa maradufu, wale wote waweze kufika na kutoa, wazidishe tena na tena sadaka za moja ya kumi. Mungu uendelee kuwabariki katika kazi zao Bwana Yesu Kristo, hata siku nyingine tuendelee kuweza kukua mbele zako katika matoleo, kujitoa juu ya kanisa lako. Ni wengi hawakuweza kupata Muumba wetu kupitia maombi haya ya siku ya leo, kupitia kujitoa kuwa mbele zako mpaka sai. Mungu afanikishe siku hii, wiki waweze kubarikiwa, kubarikiwa siku badala ya siku, na siku zinazokuja wawe na sadaka moja ya kumi, sadaka za kawaida, kujitoa kwa ajili ya kuendelesha kazi yako. Bariki kanisa lako Bwana, utufunye kwa sina moja, kwa kama moja katika Roho Mtakatifu, unapokusudia Bwana kutendea mema kanisa lako Bwana, siku moja tuweze kuwa na mwisho mzuri kuliko mwanzo. Ubarikiwe Mungu wa milele, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni wewe tumeita tena mnamo mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Tunawashukuru nyote kwa uvumilivu ambao mmevumilia na kulisikia neno la Bwana. Mungu awabariki sana. Na pamoja na hayo tunataka kusikia matangazo. Tunaalika katibu kwa matangazo. Karibu.
Haleluya. Tunaingia kwenye muda wa matangazo. Nitakusihi ubakie tu kimya usikie matangazo ambayo inakufaa. Amen. Na tangazo la kwanza na kubwa, Yesu Kristo ni Bwana. Leo ni dimanche 24 août 2025 ama siku 24 mwezi wa mnane ya mwaka huu tulimo. Mwongozi wa leo alikuwa ni Reverend Pasteur Jerome na alifungua neno ndani ya kitabu ya Yeremia sura yake ya 13 mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Na aliyeomba kwa kufungua ibada ilikuwa ni Mama Furaha. Aliyekaribisha mkutano ni Pasteur Dieudonné. Na leo tulikusanyika watu 118 ama 118. Na mhubiri wetu wa leo ni Mama Debora ambaye alifundisha ndani ya teme nasema faida ya kukutana na Mungu, na aliongea mengi sana kabisa, na kila mtu alijisikia, kila mtu alipata sehemu yake. Pia tukasoma ndani ya kitabu cha Marko sura yake ya 5 mstari wa kwanza hadi mstari wa 20. Mark 5 le premier verset mpaka ku 20e verset.
Mchungaji alisema wapi? 18. Yeremia 18. Combien?
Programu ya kanisa inatembea namna hivi. Kila lundi kuna kwaka maombi na mafundisho ya wamama na inaanzaka partir ya 10h juste mpaka 12h juste. Kila jeudi tunakuwa na maombi hapa ya kanisa lote. Kwa hiyo na huko hapo unaalikwa pia kwenye maombi ya jeudi, na kila vendredi tunakuwa na ibada ambayo ni une heure avec Jésus ama saa moja na Bwana, na inaanzaka partir ya 17h juste mpaka 18h juste, saa 11 mpaka saa 12 kamili, nao unaalikwa pia kwenye ile ibada. Na dimanche tunakuwa na ibada ya watoto ambayo inaanzaka na 9h30 ama saa 3:30 mpaka saa 4 kamili ama 10h juste. Hiyo ndio ibada ya watoto.
Kama itakupendeza nitakuletea nimero yako.
Kwa hiyo kwa tuma watoto pia kwenye Ecodim na pia mkono wapatiana sadaka nayo. Tunakuwa na ibada ya leo dimanche kama itukwamo inaanzaka partir ya 10h juste mpaka 13h juste. Ingawa saa zingine kunakuwa saa tunapanda kidogo, lakini programu ni 10h juste à 13h30. Tunatangazia wamama wote ya kwamba kesho wanaalikwa kwenye maombi yao na mafundisho. Pia watakuwa na Mama Debora ambaye ni mwalimu wa leo. Itakuwa mafundisho mazuri sana huko. Mama unaalikwa a partir ya 10h Maombi inaanza na mafundisho yao pia. Tunaalikwa huko mama. Hii tangazo imesainiwa na kiongozi makamu ambaye ni Mama Salomo. Kisha ibada, wageni wote wanaalikwa kubakia, kutakuwa kinywaji kidogo kwa ajili yao pia na maongezi kidogo. Na hii tangazo inasainiwa na Evangeliste Sharma. Matoleo ya wiki ilitembea namna hivi. Dimanche le 17 août 2025, sadaka ilikuwa ya 32,000 shilling ama mitwaro 3 na 2. Dîme ilikuwa ya 30,000 shilling ama mitwaro 3. Shukrani ilikuwa ya 10,000 shilling ama mtwaro moja, na sadaka ya watima ilikuwa mtwaro moja. Sadaka ya injili pia nayo ilikuwa ya mtwaro 4 ama 40,000 shilling. Jeudi le 21 août 2025, sadaka ilikuwa ya 70,200 shilling, mitwaro 7 na bibi na 200. Dîme ilikuwa ya 11,000 shilling, mtwaro moja na 1,000. Shukrani ilikuwa ya 120,000 shilling, mitwaro 12, na sadaka ya mhubiri pia ilikuwa ya 38,000 shilling. Kwa hiyo tunakuwa na matangazo mengine ambayo tutaalika Pastor Theo kwa kututangazia. Kuna tangazo yenye iko na atapatia kanisa.
Bwana sifiwe.
Picha bien. Picha bien.
Basi asante sana, tuko na tangazo tu mbili.
Ah, picha bien.
Ya kwanza ni ile ya kama uko hapo uko mjane ushikazo nipe jina yako apres ibada. Nyingine ya pili ni juu ya masomo. Tuna masomo ambayo inataka tusaidia kutusomesha condition kwe moins de 35, tuko na coupe couture, tuko na mambo ya salon, tuko na électronique, pengine nimelisahau, lakini après formation kila mwenye atafa ile formation atapewa vifaa vya kwenda kuanza kazi. Ni na condition ingine kwe uko réfugié na uko na ID ya réfugié. Kama uko intéressé après culte utanipa jina zako na mafasilio mengine tayapewa baadaye. Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Upige mikono na upendi somo.
Ndio.
Ni vya bure, hakuna kulipa.
Amen.
Masomo ile ya bure imekuwa. Tunaendelea kutangazia wale wote ambao waliandikisha majina zao kwa ajili ya sadaka mbalimbali. Huko wenye walitoa waliandika majina juu ya sadaka, juu ya rent. Pia kuna wengine waliandika majina kwa ajili ya majengo. Tulikuwa sema juu ya decoration ya madhabahu. Mnaona mambo yanakuwa bloqué ni kwa ajili yako. Pia kuna wengine walishapana sadaka zao lakini hawajavutisha majina zao mkai. Kwa maana kuna watu ambao wanaleta envelope hapa lakini wanashindwa kuvutisha majina mkai. Je, tutakuwa na yaka mawili unatuchelewesha, kumbe ni ushapa na saa moja. Kwa hiyo tunakualika pia upite kwa kuvutisha majina ndani ya buku ya kanisa. Tunawashukuru nyote na tunaachia kwa mchungaji kwa matangazo mengine. Mungu awabariki.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Nitafuta tu kugusia kwa ile yenyewe nimegusia ya wajane. Wajane na mayatima ama ni wajane?
Wajane.
Wajane. Tuko na kuwa na chakula kidogo ya mwisho wa mwezi hapa je, tuko tunagabula kwa wajane, lakini iko kama vile haiko inatembea vizuri. Mtu kama iko marié, ule tena ngali yatima. Mtu aisha kuwa marié anajiandikisha kwa yatima. Ama mtu unakia kuangalia anajiandikisha kwa wajane na alishakaolewa. Na wengine wanasema ni mayatima ijapo wazazi walibaki hapo. Anakwambia maisha ya hapa tuko tu vile tuko tu yatima. Wakati ya chakula anapokea naye chakula. Ile tuifuatilie vizuri, sababu tuko kama vile tuna prive haki za wengine.
Ndio.
Ule mwenyewe anajiita ni yatima ni kama vile ndani ya moyo wake ndiye angetaka aone mzazi wake pale, lakini anakujua kweli wazazi wako wanakuwaka, labda wako Mukaa, labda wako Kongo, Sasa unabeba ile sachet na anabeba ile sachet.
Ndio.
Anaweza bakia fasi moja kwa sababu wazazi wao nao bakufe tuko hata mlinye moja tuko na sachet sawa sawa. Bwana saidie sana. Ndio maana wakati ya ile msaada wakati itakuwa unajipeze eske niko mjane ama niko yatima, kusudi wakati utaandikiwa uandikwe vizuri, ukamate chakula ya haki ya wajane ama chakula ya haki ya yatima. Bwana saidie sana. Na ingine ambayo mtumishi ameshagusia pale ya masomo, tuangalie wewe watajiandikisha, labda wanaweza jiandikisha, wewe wa kusoma ni watakuwa wachache. Hatupendee masomo, wanaweza tuweza penda tukapulie tu walete tu madiplome wazikawe zenye hatukusomea. Sijue ni kwa nini, sijue kama tuko busy, sijue vile wanaweza waitwa busy, sijue kama ni ile, lakini masomo iko pale kwa bure, na mahali tuko tunaenda huko ni mahali ambapo ungelitaka upafike. Vitabu, vitambulisho kama hivi ndivyo wanaonyesha. Diploma yako iko wapi? Certificate yako iko wapi? Kitu ya formation yako kiko wapi? Bwana tusaidie sana. Ni masomo ya bure. Wengine wanailipa pesa, lakini wanaileta kwa mikono yako, kuja tukufundishe, kupe kutile. Baada ya kumaliza tukupatie na mashine. Nafikiria ile iko inajiacha tu wazi. Kama ni elektroniki, kuja tukufundishe jinsi ya kutengeneza makompyuta ama matelefoni, na baadaye tutakupatia vifaa vya kazi. Watu hawataonekana papa, sijue, lakini tujikaze tuonekane, sababu wanasema ni under 35, wale wa miaka kuanzia 35 kushuka. Bangelikuwa sa kujuu tuko juu ya 35 na mimi ningelisoma, sababu mimi napenda masomo sana, lakini kuna wengine hawatasoma na ni ya bure. Tunashukuru Mungu pia kwa wale ambao wako wanajitoa na kufutisha majina zao. Mungu awabariki. Tulikuwa hapa ile vendredi, tulijaribu kufunika funika tuangalie kama mvua tena itatokea wapi. Tukashinda, tukabomoa tena manjanja, na kuna mtu mmoja alikuwa ametupatia pesa manjanja tatu, tukaiongezea, tukafunika na kufunika huko nyuma kusudi ya kuangalia mvua inatusumbua sana, inabidi tuko na akili kisa kuifunika. Hapa tunaamini mvua labda haitajitokeza tena. Mungu awabariki kwa ile contribution mko mnafanya. Mungu awabariki sana. Tunashukuru pia kwa jeunesse ambayo ilikuwa hapa vendredi usiku. Jeune mwenyewe hakukuwa, ninaweza kukwambia kama ulipitwa tu, kwa sababu kama unasikia kama ulikuwa anasema siku na ile vumbi unakuwa jasho. Ile vendredi ndio ilikuwa ile kivumbi na nini na jasho. Bwana saidie sana. Pastor Teoliza mwambie alikuwa ulipitwa na baraka kama hizi hazikiake mara nyingi. Ile ilishapita, hatutaorganize ingine kwa sababu hakukuwa pale. C'est passé déjà. Mungu abariki jeunesse ambao walitika ile siku. Mungu awabariki sana. Basi kwa mwisho tunaweza kusimama na maombi tutakuwa nayo ni maombi ya mjakazi Debora, na baadaye tutabariki mkutano.
Mungu Baba yetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakurudishia utukufu kwa huduma ambazo umefanya pamoja na kanisa tangu asubuhi hadi saa hizi za dhuhuri, mwendo wa jioni. Mungu bariki kila mmoja aliyeingia mchana wa leo, maana ulisema tutafute kwanza ufalme wa mbingu na mengine yote tazidishiwa. Tayari watoto wako wamekutafuta. Mungu ukubali kubariki kila mmoja aliyeingia kwa njia moja wala nyingine. Juma hili na maprogramu yote ambayo imetolewa tumeiweka mikononi mwako kama Bwana wa kanisa. Utawale hii mipango yote Mungu, itembee chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Mipango yote barikiwe na wewe. Tutokapo nje kwenda huko nje, kuna ngee, kuna mbwa mwitu. Bwana utulindie imani, tuwekee mlinzi kwenye midomo yetu na lijamu lako ndani ya vinywa vyetu.
Ongoza hatua za miguu yetu, jua isitupige mchana wala mwezi wakati wa usiku. Amani yako ipitao kila kitu iwe pamoja nasi. Neema hii tunaiomba kwako katika pendo la Kristo Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Kabla tubariki, tulikuwa tumesahau kama dimanche inakuja tutakuwa na meza ya Bwana. Itakuwa ni dimanche ya 31 ya mwisho wa mwezi, tutakuwa na meza ya Bwana. Pendo lako Baba na neema yako Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe pamoja nasi siku zote, katika jina la Yesu Kristo, amen.